Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamar wa ja'alaha ayatan ala badi'i sani'ihi wa kamali qudratihi. Ahmaduhu subhanahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kwanza juu ya kumcha Mola mtukufu. Ikiwa leo tuko katika Ijumaa ya kwanza ya mwaka wetu wa Kiislamu, mwaka 1443 katika kalenda yetu ya Kiislamu, ikiwa leo ni tarehe 4 na kwengine ni tarehe 5. Ikiwa leo ni tarehe 4, twashukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufikisha mpaka siku ya leo, ambapo kwamba tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutufikisha na kutubakisha tuweze pia vile vile kufika siku ya 10 ambayo kwamba ni siku ya Ashura, ambayo kwamba ni siku kubwa, siku ambayo kwamba tumesuniwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwe ni wenye kufunga. Katika hadithi sahihi ya Muslim ilipokewa na Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma qala qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina, mtume alikwenda Madina. Fara al-yahuda, akawaona Mayahudi wanafunga yauma Ashura, siku ya 10 ya mwezi wa Muharram. Faqala ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, ni siku gani hii ambayo kwamba nyinyi mnaifunga? Faqalu, wakasema hadha yaumun adhimun, hii ni siku takatifu, ni siku kubwa kwetu sisi, kwa sababu ni siku ambayo kwamba anja Allahu fihi Musa wa qaumahu, Mwenyezi Mungu aliweza kumwokoa Nabii Allah Musa na watu wake kutokamana na Firauni, wa gharraka Firauna wa qauma, na akaweza kuangamizwa Firauni na watu wake. Fasamahu Musa, Nabii Musa akawa ni mwenye kuifunga shukran, kwa ajili ya kushukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanahnu nasumuhu, na sisi ndio leo tunafunga, yani Mayahudi wakawa wanafunga siku kama ile. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia fanahnu ahqqu wa aula bi Musa minkum, sisi ni aula, sisi ni bora na tuna haki zaidi kwa Nabii Musa kuliko nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa amara bisiyamihi, mtume yeye mwenyewe akafunga siku ya 10 na akamrisha, ikawa ni sunna kwa umma kama huu wawe ni wenye kufunga, kwa sababu ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alileta nusra kwa Mtume Musa na kwa umma wa Kiislamu kwa jumla. Inshallah tutakuja kueleza kiswa cha Nabii Allah Musa, vipi aliweza kuokolewa kutoka kuzaliwa kwake mpaka kuja kupata nusra, kuja kuokolewa na vitimbi vya kiumbe kibaya kama huyu ambaye kwamba ni Firauni laanatullahi alayhi. Ikiwa mazungumzo yetu ya leo yatazungumzia namna gani tumeweza kukamilisha mwaka wetu wa Kiislamu. Ni masikitiko makubwa kama umma wa Kiislamu hatuwezi ama hatudhibiti ama hatuelewi tunaelekea vipi ama hatuelewi tarehe zetu kama Waislamu, tarehe zetu za Kiislamu, miezi yetu ya Kiislamu. Wengi katika Uislamu huwa tumeghafilika na miezi yetu ambayo kwamba tumewekewa Katika Uislamu, ambapo kwamba ni miezi 12, ambayo kwamba miezi kama hii hutofautiana na miezi ambayo kwamba imewekwa na Warumi, ambayo kwamba ni vizuri kwa Muislamu kuweza kushika tarehe na kalenda kama hii, kwa sababu ndio tarehe ambayo kwamba tumewekewa katika Uislamu. Hizi zingine si haramu kushika, ni sawa, kwa sababu ndio maisha yetu yanapokwenda. Mtu mishahara mingi ambayo mtu mshahara wake anajua anategemea kalenda yani hizi za Kiyahudi. Kwa hivyo si makosa kushika, lakini Muislamu pia vile vile asisahau tarehe zake, asisahau hata kama tarehe itakusumbua, lakini hata mwezi uwe ni mwenye kujua sasa niko mwezi gani, leo ni tarehe gani, tuwe ni wenye kujua na tuwe ni wenye kufuatilia, kwa sababu hizi ndio tarehe ambazo kwamba zina misingi mikubwa na ndio tarehe ambazo kwamba zinapelekea katika misimu tofauti tofauti katika maisha yetu. Ndio misimu ya Ramadhani, misimu ya saum. Kuna saumu za kila mwezi siku tatu ambazo kwamba ni ayyamul bidhi, na siku kadha wa kadha ambazo kwamba zinapatikana katika kalenda yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo ni vizuri kwa Muislamu kuwa ni mwenye kufuatilia tarehe zake, na ndio jambo ambalo kwamba litatufanya tushike na tuwe ni kudhibiti mambo yetu kama Waislamu. Tumemaliza mwaka. Kuna nini katika kumaliza mwaka? Tutafurahia kitu gani katika kumaliza mwaka wetu? Tukimaliza mwaka, ina maana tumemaliza zaidi ya siku 300 katika umri wetu. Tumemaliza zaidi ya siku 300 katika umri wetu, na masiku kama haya hayatarudi tena mpaka siku ya Kiyama. Masiku kama haya yamekwenda na wala hayatarudi tena mpaka siku ya Kiyama. Imepokewa kutoka kwa Anil Hasan rahimahullahu annahu qala ma min yaumin, hakuna siku ambayo kwamba inachomoka alfajiri illa nadi munadin min Allah, isipokuwa kuna munadi mwenye kutangaza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia ya ibna Adam, e mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya. Kila siku kuna mtu ambaye kwamba ananadi na kutangaza kwamba mimi ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya, na mimi pia vile vile nimewakilishwa kuja kuandika ama kushuhudia matendo yako ya leo, matendo yako ya siku ambayo kwamba uko nayo. Fatazawad minni bisalihil amal, basi chukua zawadi kwangu siku ya leo ambapo kwamba iko siku yangu ya leo, chukua zawadi ya matendo yaliyokuwa mema. Fa inni la a'udu ila yaumil qiyama, mimi sitarudi mpaka siku ya Kiyama. Kila siku ikipita hairudi tena mpaka siku ya Kiyama. Leo ni Ijumaa, ikifika Ijumaa ijayo itakuwa ni siku mpya, si kama ya leo tena. Hii ya leo ikitoka imetoka mpaka siku ya Kiyama, inakwenda na hesabu yake, inakwenda na amali ambayo kwamba mwanadamu amefanya katika masaa yake 24. Kwa hivyo kila siku ya mwanadamu ni siku ambayo kwamba inakwenda na ni kiumbe kipya kinakuja siku ya pili. Kila siku inakuwa ni kiumbe kipya na kinakuwa ni chenye kutangaza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kuwatangazia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi ni kiumbe kipya, nimekuja kushuhudia yale matendo ambayo kwamba utakao kufanya, basi fanya yaliyokuwa mema na mimi sitorudi mpaka tena mpaka siku ya Kiyama. Katika kupishana hizi awam, miaka, ibran wa tadhkiratan lilmutadhakkirina. Hii miaka kupita, ukiambia ni mwaka mpya, ina maana masiku ni mwaka mmoja umepita. Hii huwa ni ukumbusho na mazingatio kwa wale ambao kwamba watakuwa kukumbuka na wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuzingatia. Katika mambo kama haya, miaka kupita, wa ayaman wa shuhuran, masiku, miaka, miezi kupita, tankadhi min al-a'mari, hupunguza katika umri tuliokuwa nao. Kila mmoja amekadiriwa umri wake katika maisha kama haya. Mwaka mmoja ukipita, mtu tayari ameshakata katika umri wake, ameshapunguza masiku ambayo kwamba aliyokadiriwa katika umri aliokuwa nao. Kwa hivyo ni mambo inataka Muislamu awe ni mwenye kuzingatia. Wal aqil man ja'ala hadhihi al-ayat sabilan litafakkuri, mwenye akili ni yule ambaye kwamba atakuwa Ni mwenye kuchukua kama kuzifanya hizi aya kama hizi, haya masiku, miezi, miaka kupita, iwe ni njia ya yeye kutafakari na awe ni njia inamfungulia njia ya kuona mbele katika maisha yake, na ajue kwamba haya ni maisha tu ambayo kwamba tunayapita. Inna baqa almar'i yawman wahidan, mwanadamu kubakia katika maisha, katika uhai ni ne'matan wa hibatan min Allah. Hii inakuwa ni neema, kubakia siku moja tu katika maisha, hii ni neema na ni zawadi kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa bi ashhurin wa awamin, vipi kama siku moja ni neema, je, ukipitikiwa na mwaka, miezi 12, je ukapitikiwa na wiki, je ukapitikiwa na mwezi katika maisha yako, ukabakia mwaka mzima, mwezi mzima, hii ni neema kubwa sana. Kama siku moja ni neema, je kupitiwa na miaka, kupitiwa na miezi, utakuta ni neema kubwa sana ambayo kwamba inamzunguka huyu mwanadamu. Wa bidayatu hadha al-am al-jadid, na kuanza huu mwaka mpya, fursatan litarbiyati nafs. Hii ni fursa ingine Mwenyezi Mungu ametupa namna gani tutaweza kuzilea nafsi zetu na kujizoesha, wa ta'awidiha ala ta'atin, na kujizoesha nafsi kuja ama kuingia katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam anna hadhihi at-ta'at wal ibadat, tujue kwamba hizi toa na ibada ambazo kwamba tunazifanya hiya khairu zadi, ndio zawadi bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, endapo mwanadamu atakuwa ni mwenye kuondoka katika dunia kama hii. Inna dukhulaka fi amin jadid, kuingia kwako katika mwaka mpya, ayuha almuslim, kuingia katika mwaka mpya ujue kwamba ni umemaliza siku zaidi ya 300 na umri wako umeenda na umri wako unapungua, hakuna kuongezeka. Umri kila siku tunayokata, ina maana tunakata katika umri wetu. Kila jua likichomoka, jua likizama, ujue kwamba ile siku imefanya nini? Ile siku tumekata katika umri wetu. Tunakula umri wetu, wala hauongezeki. Kila siku tunakata kipande katika umri wetu na tunasogelea zaidi katika maisha ambayo kwamba ni ya barzakhi, maisha ya kaburini. Sasa kitu kikubwa kwa Muislamu ni mtu achukulie, kwa sababu al-aqil man itta'adha.